Mtazamaji, bwana Juma Lokole ameamua kuja kutoboa siri kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Bwana, hii ni moja kati ya story ambazo zimemake headline huko mitandaoni kwa muda mrefu sana, na watu wengi sana walikuwa wanafuatilia kwa karibu kutaka kufahamu au kuelewa kwamba ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na mahusiano ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Bwana, na hii ni baada ya zile fununu au tetesi ambazo tulikuwa tunaziona hapo awali kwamba wawili hawa bwana, ndoa yao inawezekana ikawa imeisha. Lakini jambo ambalo limekuja kushangaza zaidi ni kwamba mambo yamezidi kuwa moto kipindi ambacho tayari tumemwona mpaka Aziz Ki mwenyewe ameishahamia tena Dar es Salaam, Tanzania. Tunafahamu kwamba alikuwa anacheza nchi za nje huko, lakini amerudi tena kwenye klabu ya Yanga, jambo ambalo hapo mwanzoni watu wakajua kwamba ni kwa sababu ameamua kuwa karibu na Hamisa. Lakini sasa jambo ambalo limekuja kushangaza zaidi ni kwamba unaambiwa kwamba Aziz Ki na Mobetto bwana tayari wameisha tupana. Lakini pia tunakumbuka kwamba kuna ile video ambayo ilisambaa huko mitandaoni ikiwa inamuonyesha mama mkwe Aziz Ki wa kipindi hicho, yani mama mzazi wa Hamisa Mobetto kuna video fulani hivi ilivuja ikiwa inamuonyesha mama huyo akiwa anamng'ang'ania fulani hivi Aziz Ki, watu wakahisi kama ni ugomvi au kuna mambo mengine meusi yanaendelea. Lakini at the end of the day bwana, tunaona jambo limeishia hewani. Na huku upande wa pili bwana, unaambiwa kwamba Aziz Ki bwana na Hamisa bwana ni kwamba tayari kila mtu ameshachukua 50 zake. Kwa mujibu wa Juma Lokole amekuja kuelezea kwamba Aziz Ki anataka kuoa mwanamke mwingine hapa hapa Tanzania. Lakini pia kuna video ambayo ilikuwa inamuonyesha Aziz Ki akiwa amepigwa picha chumbani akiwa yuko na dada mwingine. Bwana, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, na hii ndoa kweli kuna uwezekano mkubwa sana kwamba ikawa imevunjika, kwa sababu kuna picha nyingine zilikuwa zimesambaa huko mtandaoni zikiwa zinamuonyesha Aziz Ki akiwa amekumbatiana na mwanadada ambaye hajafahamika. Umeona bwana, jambo ambalo pia likaja likaibua mijadala mingine tena mizito. Lakini kwa hayo yote bwana, at the end of the day ni kwamba unaambiwa kwamba Azizi bwana baada ya kurudi Yanga, Hamisa Mobetto hajampongeza, kwa sababu tunafahamu kwamba kama wangekuwa kweli kwenye mahusiano bwana, kama Aziz Ki amepata tena nafasi nyingine kuja kucheza katika klabu ya Yanga jijini Dar es Salaam, maana yake mapenzi ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki yanazidi kushamiri. Hivyo basi lazima kivyovyote vile lazima Hamisa bwana angempongeza Aziz Ki na pia vile vile kuonyesha kwamba amefurahishwa na kile ambacho kinaendelea huko mitandaoni kwamba Aziz bwana amerudi tena Tanzania nyumbani. Kwa yale mambo ya long distance relationship sometimes yanakuwa yamepungua, lakini hatujaona ujumbe wowote ule bwana kuhusiana na Hamisa Mobetto kumpongeza Aziz Ki au kufurahishwa na kile ambacho kimetokea kwamba Aziz Ki ameamua kurudi tena kucheza nyumbani Tanzania. Kupitia peji ya Yanga na Aziz Ki waliandika pale kwamba he's back. Umeona bwana, karibu nyumbani Aziz Ki. Alafu kwenye comment section tumeona pale bwana comment za mastaa wengi sana. Umeona bwana, tumeona mastaa wengi sana ambao ni mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Aziz Ki wamekuja pale kuweka comment zao, lakini Hamisa mwenyewe tumeona amekaa kimya. Sasa baada ya hayo yote bwana ni kwamba peji mbalimbali bwana zikaja zikaelezea kuhusiana na issue ya Juma Lokole kulizungumzia suala hilo akiwa anadai kwamba Aziz Ki bwana yuko mbioni kuoa mwanamke mwingine na sio Hamisa tena kutoka hapa hapa Tanzania. Na wengine wanasema kwamba Aziz Ki anataka kuoa mwanamke wa pili yani. Bwana ukiachana na Hamisa bwana kuna mwanamke mwingine tena Aziz anataka kumuoa. Huyu ni Muislamu na dini inaruhusu. Sasa kuna possibility hiyo kwamba jamaa anataka kuongeza mke mwingine. Kuna page hapa zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, kwa mujibu wa mtangazaji Juma Lokole anadai kuwa Aziz Ki bwana yupo mbioni kuoa mwanamke mwingine wa pili hapa nchini Tanzania. Juma Lokole ameeleza kuwa Aziz Ki ameonyesha yupo serious na jambo hilo licha ya Hamisa Mobetto ambaye ni mke mkubwa kuonekana kama vile hajaridhishwa na kitendo hicho. Kwa hiyo Juma Lokole bwana ameruka live na ameelezea hiyo issue, nataka hapo msikilize.
Yeah, so huyo bwana ni Juma Lokole ameeleza hivyo, na of course ni moja kati ya vitu ambavyo vimewastresi watu wengi. Yani kuna wadau wengi sana huko mitandaoni bwana, imewaumiza kichwa kuona kwamba inakuwaje tena AZIZ KI hivi karibuni bwana amekuwa tu katika mahusiano na HAMISA Mobetto, wameoana, mapenzi yao yamefana kweli kweli, ndoa yao ilikuwa ni ya kifahari sio kawaida, ikaanzisha mpaka trending za mastaa kuanza kuolewa Bongo. Sasa imekuwaje bwana ameamua tena amuoe tena mwanamke mwingine? Hamisa ana shida gani? Sasa za chini chini unaambiwa kwamba kuna watu wamekuja na habari wakidai kwamba sababu ya AZIZ KI kuamua kuoa mwanamke mwingine ni kwamba Hamisa bwana ameshindwa kumpatia Azizi mtoto akiwa ndani ya ndoa. Kwa sababu unaambiwa kwamba wote hawa ni wazazi. AZIZ KI ana watoto kabla ya kuwa na HAMISA Mobetto, lakini pia vile vile the same pia kwa upande wa Hamisa naye pia tunafahamu kwamba ana watoto wawili kabla ya kuwa na AZIZ KI. Hivyo basi kutokana na hizo sababu mambo yamekuwa ni moto kweli kweli kiasi kwamba Hamisa bwana AZIZ KI inasemekana kwamba ameamua sasa kutafuta mtoto wa ndani ya ndoa, lakini kwa upande wa HAMISA Mobetto inaonekana kwamba mambo hayajakubali. Yani wadau wanasema kwamba uaga vitu kama hivyo vinatokeaga, huenda labda damu haziendani. Kutokana na sababu hiyo basi jambo hilo linapelekea wawili hawa kukosa kupata mtoto kwa sababu damu haziendani. Kwa hiyo inachukuaga muda mrefu sana mpaka mtu kuja kupata ujauzito. Sasa huenda labda Azizi yeye kwa upande wake bwana amekuwa anataka mtoto as soon as possible, na ndio maana ameamua sasa kufanya maamuzi hayo ya kutafuta tena mwanamke mwingine kumwoa ili mradi tu apate mtoto akiwa ndani ya ndoa. Kwa hiyo hizo ni tetesi ambazo zimeibuka, na of course Juma Lokole hilo swala bwana hajalidadavua sana kiundani, kwa sababu najua kabisa kwamba Juma bwana ni moja kati ya mashabiki wa HAMISA Mobetto. Kwa hiyo hiki kitendo cha kuona kwamba HAMISA Mobetto bwana anatafutiwa mke wa pili, nadhani Juma naye pia kimemkera, na ndio maana hajaizungumzia sana kiundani au kusema sababu ya hayo yote kutokea ni nini. Juma bwana ameigusa tu hiyo kama ilivyo kwamba Azizi anataka kuoa mke wa pili, basi akaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo Juma bwana amechukizwa na tukio hilo vile vile. Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section kama ilivyokuwa kawaida, kama ilivyokuwa ada. Bwana, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.